Ukiachana na baraka ambayo inakuja na matatizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, pia wakati mwingine matatizo au changamoto zinakuja kwenye maisha yetu kutokana na watu tunaoongozana nao. Sio, tunaelewana? Nimekwambia kitu kimoja. Unapopitia changamoto, Biblia inasema mwanadamu wa kawaida mwenye akili nzuri lazima atafakari, ajiulize kwa nini imetokea. Sasa nishakupa ya kwanza, nakupa na ya pili. Wakati mwingine tunapopitia changamoto, unapopitia magumu kwenye maisha yako, sio kwa sababu kuna baraka iko mbele, sio kwa sababu mkono wa Mungu, wakati mwingine ni kwa sababu ya watu unaoongozana nao. Mgeukie jirani yako mwambie, unaambatana na nani? Unaongozana na nani? Unafuatana na nani? Nani ambaye unaongozana naye? Kwa sababu kuna watu ukiongozana nao lazima mikosi ianze kukuandama na mabalaa yaanze kukuandama. Kuna watu ukiongozana nao lazima mabaya yaanze kukupata. Kuna watu ukiwa nao, ukifanya nao biashara, ukifanya nao deal lote, lazima mabaya yaanze kutokea kwenye maisha yako. Sijui unanisikia ninachokwambia, mtoto wa Mungu? Wakati mwingine mabaya yanatupata kutokana na watu tunaoongozana nao, watu tunaofuatana nao. Yule mtu ambaye unatembea naye kama rafiki yako, ambaye unatamani ufanye naye biashara au ambaye unafanya naye biashara, yule yule anaweza kukufanya magumu yakaje. Sijui unanisikia ninachokwambia? Kwa sababu kuna mtu anaweza akaanza kuvuna kabla ya wakati wake wa kuvuna kwa sababu ya mtu anayetembea naye. Leo ukifanya urafiki na mtu ambaye yupo kwenye mavuno, automatically na wewe utaanza kuvuna kwa sababu unatembea na mtu ambaye yupo kwenye wakati wake wa kuvuna. Na maanisha kwamba ukiambatana na mtu mwenye baraka, lazima utaanza kuishi kwenye zile baraka hata kama wewe sio mbarikiwa. Sio unanisikia ninachokwambia, mtoto wa Mungu? Ama Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo kwamba Yakobo alivyoenda kwa Laban, Laban alibarikiwa sana na Laban akajua ya kwamba nimebarikiwa kwa sababu ya Yakobo. Biblia inasema wakati Yakobo anataka kuondoka, Laban alitaka kumkataza akasema, "A, ikikupendeza usiondoke, kwa maana najua nimebarikiwa kwa sababu yako wewe." Kwa nini? Kwa sababu Yakobo alikuwa anatembea na baraka ambayo alibarikiwa na baba yake Isaka. Kuna watu ukiambatana nao, kama umebeba baraka lazima utaanza kuiona baraka kwenye maisha yako. Kama umebeba laana lazima utaanza kuharibikiwa. Wakati mwingine tunapitia magumu na changamoto kwa sababu ya watu tunaoambatana nao. Sio unanisikia ninachokwambia? Hakikisha watu unaotembea nao ni watu ambao ni sahihi kwenye maisha yako. Na asubuhi ya leo nakuombea kwa Mungu, Mungu akupatie watu sahihi ambao wataambatana na wewe na kukufikisha katika destiny yako.